In 14 months to come, Kenya wanaenda kufanya election and a lot of Kenyans wataenda kufanya the same mistake ambayo walifanya before, and they are crying now kusema economy ni mbaya, hakuna kazi and so on and so on. But the funny thing is the same same Kenyans hao ndo watu ambao wana vote the same regime, the same people, the same politicians ambao wamekuwa kwa kiti for that time, for a long time actually, to go back in power again. Kwa sababu it doesn't matter kama wewe unavotia, let's say, the opposition, ukisema ati Kasongo aende home, ama unavotia Kasongo ati juu hupendi the opposition, they are all same. Acha niwaambie, hakuna tofauti. A politician is a politician. Alafu hao wote, if you look at the bigger picture hapa, both of the team, both sides, ni watu wamekaa kwa gava for a long time, and some of them wamekaa almost 20 years, 30 years, and hakuna kitu yote wamefanya. Tukiongea ukweli, there's nothing they did or they have ever done for Kenyans. Hakuna. Usually ni wana complain because the opposition wana complain kwa sababu hayuko in power. Unaona, wana complain, wana fight gava, the government ambayo iko kwa kiti, wana fight because, not because wanapenda wa Kenya hata ama wanalilia wa Kenya. Truth be told, hao wenyewe wana complain because of their stomach, because of tumbo yao. Wanataka the power, wanataka pesa, wanataka hao wenyewe wako hiyo kiti wapatie hiyo chance. Unaona, na si ati na support Kasongo ama na support the opposition. Me, in my view, ukiniuliza hata I will say wote waende home, kwa sababu ukiangalia the opposition, all of them, hakuna mtu ambayo utasema ati ni mtu hajakuwa kwa gava for a long time. Wote one by one, ukianza kuangalia, kila mmoja wao amekuwa kwa gava and kila mmoja ako na story, yani kuna kitu amefanya, na si ati kusaidia Wakenya, amefanya kitu ambayo inamsaidia yeye maybe na familia yake. Unaona, hakuna kitu amefanya. So mi kitu naweza sema, Kenyans round hii mnafanya ni mtu yoyote, Kasongo aende home, plus the opposition hata hao wasikanyange kwa hiyo kiti ama wasikalie hiyo kiti, wote waende home, because there's no point of unatoa huyu, unatoa mkora unaweka mkora, ama una replace mkora na mkora. They are all same, hakuna tofauti. Si ati unasema ati just because ule anapiga vita huyu ama ule anamulika huyu anamuaibisha mbele ya watu na nini, ati ni mtu mpoa. Same thing, let's call a spade a spade. Naona? But the funny thing is, kwa Kenya utapata tu the same regime itarudi kwa kiti, ama waegemee upande moja waeke the opposition kwa kiti, and Kenya itakuwa tu the same same old Kenya. Hakuna kitu itabadilika. Watu wanafaa wafunguke macho, wake up and smell the coffee. At least mtu ambayo tofauti. Kwanza hawa watu wazae wamekuwa kwa hiyo kiti for a long time, wote wanafaa waende home. Mtu kama Atwoli kwa gava anasaidia nini? Amekaa pale for how many years? Na ni mtu ambaye ako na mali, ako na yani, is very fucking rich. Anafaa patie mtu chance, mtu young, mtu kama ule anafaa hata aende retire, aondoke. But utapata bado ako kwa same seat anapigania hiyo kiti, despite yeye kukaa pale for a very long time. Hataki kupatia mtu mwingine chance, anataka tu kuendelea na kuendelea na kuendelea. And Kenyans, they are so blind to see that. Hao iko sawa na as long as ni mtu wako ama ni mtu wenyu amekalia hiyo kiti. Yani you are so blind ambayo huwezi fikiria ama huwezi reason ama huwezi ona kitu kama hiyo. Ukiangalia places kama Northeastern Kenya, maendeleo, watu wanaumia, hakuna kitu yoyote ambayo in terms of maendeleo, tukiongea tu kweli, that place yani imekuwa abandoned. Wajamaa pale wamevotiwa na watu, and ukiangalia wote, the way Riggy G amesema, all of them wanaishi hapa Nairobi.
Hakuna mtu hata mmoja anaishi upande ile. They only go there wakati kuna kitu muhimu inafanyika upande hiyo, kutembea ama kuonesha watu ama kupiga picha. Only that. But the rest of the time hao na familia yao wanaishi Nairobi. But people that side wanasuffer, hata wanakosa basic needs kama maji, kitu muhimu sana kwa maisha ya binadamu. It's very funny. Alafu unapata the same same people ambao wanasuffer saa hii upande hiyo, they are the same same people ambao watavote wawekewe the same same guy kwa kiti tena ama kwa ofisi. Kenyans wa learn kitu yoyote just because huu mtu ni mtu wao ama ni kabila yao, wanamweka pale. Utaki kujua kama anasaidia ama kuna kitu anafanya in terms of maendeleo. Mi kitu naomba tu, yani at least this coming election, Kenyans, fungukeni macho jo. Watu at least mambo na ukabila, mambo na kusema huu ni mtu wangu, huu ni mtu wetu, mweke mbali. At least angalia huu mtu kwanza, especially wale watu wamekaa kwa hii kiti for ama kwa gava for a long time. Most of these CS ama ministers wamekuwa kwa gava for a long time. Ni ile tu unachangewa kwa positions, unatoka kwa hapa unaweka kwa upande ingine, but they are same same people. Unaona? Na hakuna kitu amefanya, hakuna kitu kubwa ambayo amefanyia Kenya. Kenyans bado tu wanaumia, economy ni ile ile tu, watu wanalia tu kila mahali, hospitali ndo hizo watu wanalia, watu wanakosa hata basic needs, kazi hakuna. Unapata a lot of Kenyans ama young Gen Z people wanaenda nje ya country, wanaenda abroad kutafuta kazi. Mbona unaenda kutafuta kazi while unaweza tafuta kazi kwenyu ama unaweza pata kazi kwenyu? Huwezi pata hiyo mambo yote kwa sababu because of government yenyewe ndo inatafutia watu kazi hata huko nje. Unapata government ama president mzima anasema ametafutia watu kazi nchi zingine, instead of creating jobs in his own country, yeye ako busy kusema we have created a lot of jobs, 300, 200 jobs, 200,000 jobs nje ya nchi. It's very funny. Mi hata sioni hiyo kama ni idea poa. Mtu as a president unafaa at least tafutia watu opportunity hapa Kenya instead of kutafutia watu nje ya nchi, nchi ambayo si yako. But Kenyans, they never learn. Watafanya tu the same mistake, waeke, let's say hata kama watavotia huyu Kasongo, wataweka the opposition, same same people, same same story, na hakuna kitu itabadilika. Alafu tena after let's say 5 years tena waanze kulia. Let's say that not 5 years, 2-3 years wataanza tena kulia saying that, oh, hii serikali hapana, oh, afadhali ile imetoka. You see, the same thing, hakuna kitu imechange. But as long as Kenyans wako na hiyo power ya kusema na, yani ya kuchoose na wako na ile nguvu ya kusema as in nani atakaa kwa hiyo ofisi na nani hatakaa na nani ataenda nyumbani. They have that power only if we work together and tumalize hii mambo na ukabila. That's the only option. Hakuna option ingine. Wewe ukisema oh, mtu wangu, ati ule mtu wetu, hii ni kabila yangu, hii ni kabila ile, hakuna mahali yoyote ambayo tutaenda as a country ama as a community. Weka hiyo kwa akili yako.